Kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25 vya cha vurugu. Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini leo alitarajiwa kusaini mkataba wa amani kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na katika michezo, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kuongoza matembezi ya mbio za Rotary Dar Marathon Oktoba 14 mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutazama Kilicho Bora Kabisa mtazamaji, na moja kwa moja ni kualike sasa kwa upande wa habari ya kutwa nzima ya leo. Mimi ni Ezekiel Mbopo. Ili moja kwa moja tunaanza kutazama habari ambazo zimejiri kwa hapa nyumbani. Tunaambia wakazi wa halmashauri ya mji wa Ilula katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wanakabiliwa na tatizo la uhaba wa maji safi na salama kwa zaidi ya miaka 10 sasa, hali inayowalazimu kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hiyo kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Vyanzo vyenyewe tulivyokuwa tunavyo.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema licha ya eneo hilo kuwa jirani na vyanzo vya maji kama mto Ruaha, lakini ni zaidi ya miaka 10 sasa wameendelea kukumbwa na adha ya ukosefu wa maji, hali ambayo wamesema inahatarisha maisha yao.
Kero yangu kubwa maji, kweli Ilula maji tunayo kama unavyotuona hivi, haya ni maji ni machache, vyanzo ni vichache.
Tatizo la maji hapa kwetu limekuwa ni kubwa kupita kiasi, kwa sababu ukitaka kuangalia katika vitongoji vinne vyote tunategemea bomba moja.
Kwa kweli kero ya maji hapa Ilula tunasaidia miaka 30. Hatujawahi pata maji ya kutosha kwa sababu kwa mwezi tunapata maji kama mara tatu.
Kwa upande wake, mdau wa maendeleo na mkazi wa Kilolo Bwana Venance Moto amesema tatizo ni kubwa na hivyo kuitaka serikali kuona umuhimu wa kuchukua juhudi za kulimaliza.
Na sisi kama wadau wa maendeleo tunasema serikali inabidi iweke mpango madhubuti ya kuhakikisha maji yanafika hapa, kwa sababu ni matatizo ni kero ya miaka zaidi ya 10.
Kutoka Kilolo, Clement Sanga, Channel 10.
Na wakazi wa kijiji cha Bumaji katika kata ya Shiloleli wilaya ya Geita mkoani Geita wamelalamikia kero kubwa ya kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama ambayo imedumu kwa muda mrefu sasa na kusababisha kile walichodai baadhi ya kaya kusambaratika. Taarifa ya Valence Robert inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wakazi hao wamesema wakina mama wamekuwa wakilazimika kuamka nyakati za usiku na kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 10 kufuata maji, ambapo hulazimika kununua dumu moja la lita 20 kwa shilingi 200, gharama ambayo wamesema ni kubwa hususan kwa wenye familia kubwa. Mbali na kuathiri mahusiano katika baadhi ya kaya, wakazi hao wamedai kuwa wakina mama hao wamekuwa hawapati mapumziko na hivyo kuathiri afya zao kutokana na kuhudumia familia, ikiwemo kutafuta nishati ya kuni, kilimo pamoja na nyingine zinazohusisha ustawi wa familia zao.
Kwa ni kero, na tunaomba labda serikali kama serikali ituchimbie visima zaidi hata ya vitatu, angalau kila pande iwe na nini na kisima, kuondoa kero ya maji.
Jana tunafuata wilaya nyingine Sengerema na mkoa mwingine. Jamani, tunaomba tusaidie tu maji.
Viongozi wa kijiji hicho pamoja na diwani wa kata hiyo wamesema kuwa tatizo hilo limefikishwa halmashauri ya mji wa Geita, ingawa hakuna hatua zilizochukuliwa hadi sasa.
Kwa kweli ni tatizo cha msingi, labda tu tunaiomba serikali ijaribu kuliangalia kwa mapana zaidi.
Niahidi tu kwamba watakuja wachimbe kisima kirefu, lakini mpaka sasa kila ninapofuatilia, mpaka tunavyoongea nafuatilia, napewa ahadi ambazo mpaka sasa hazifiki mwisho.
Alipotafutwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ili kuzungumzia kilio cha wananchi hao hakuweza kupatikana kwa maelezo kuwa alikuwa nje kikazi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Asante sana Upendo Msuya kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, habari nyingine natuambia vyama vya siasa vimetakiwa kuangalia namna bora ambayo vikundi vyao vya ulinzi vitatumika bila kusababisha vurugu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu, kufuatia tuhuma dhidi ya vikundi hivyo ya kufanya kazi zaidi ya zilizoainishwa katika katiba ya vyama vyao, ikiwemo kupata mafunzo na stadi za mapambano na ufundishwaji wa matumizi ya silaha. Taarifa ya Dorcas Ramos Mtenga inasoma hapa studio.
Akiwasilisha mada katika mjadala wa uchaguzi kuhusu amani na usalama kuelekea uchaguzi mkuu, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Jesse James Amesema vikundi hivyo ambavyo malengo yake ni kulinda vyama na mali zao vimekuwa vikitumiwa kutokana na madai ya baadhi ya vyama kukosa imani na jeshi la polisi, huku wadau kutoka vyama vya siasa wakiwa na mtazamo tofauti na kutaka suala la ulinzi na usalama lisitazamwe kisiasa.
Lingine linaonekana, baadhi ya vikundi hivi vimekuwa vikifanya utafiti au vimekuwa vikifanya upelelezi kuhusiana na matukio mbalimbali ya upande wa pili wa chama kingine, na wanapogundua jambo fulani wanaenda to the extent ya kukamata wafuasi wa upande wa chama kingine na kuwahoji, na wakati mwingine kuchukua hatua hata za kuwapiga.
Sasa tuambiwe, msomi aje atuambie na viongozi watuambie mipaka ya ulinzi wa kiongozi ni wapi?
Nasema kwamba vyama vya siasa vina vikundi, kwamba vinafanya hivi vinafanya hivi. Kama vilifanya hivi, vilifanya tangu jana, vilifanya miaka mingi. Kwa nini jambo hili lisizungumzwe wakati huo, lisubiri sasa?
Kwa hiyo wao wamesema kutakuwa na vikundi vitalinda sijui nyumba, mali za nani, ni sawa. Lakini je, katiba inaposema kwamba kuna vikundi vya ulinzi, kuna sheria gani ilitungwa ili kusudi viweze kufanya kazi?
Awali akifungua mjadala huo, kamishna wa Tume ya Uchaguzi Jaji mstaafu John Joseph Mkwawa amesisitiza kuwa suala la amani katika uchaguzi si la taasisi moja, bali kila mtu anawajibika kuhakikisha anatekeleza wajibu wake.
Napenda kusisitiza kuwa na azimio la wadau wa uchaguzi la kulinda amani na usalama kwa mujibu wa sheria za nchi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni swala muhimu sana, na ndio maana siku ya leo tunajadili masuala ya usalama yatakayojitokeza ili tuweze kusimamia vyema kila mmoja katika nafasi yake na kuzuia uvunjaji wa usalama na amani katika uchaguzi wa mwaka huu.
Sidhani kama waandishi wa habari mnaweza kufanya reporting vizuri kama kuna uchaguzi. Sidhani kama asasi za kiraia mnaweza kwenda kufanya uangalizi, kupeleka uangalizi kama eneo lile unaenda kwenda kupeleka uangalizi lina vurugu, lina mabomu, lina mawe na vitu kama.
Mjadala huo ulioandaliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC umelenga kujadili namna wadau walivyojiandaa kuhakikisha uchaguzi unakuwa salama na wa amani, pamoja na kuunda kamati ya pamoja ya kuratibu masuala ya amani, ikiwemo kupanga mikakati ya kudumisha amani, kamati ambayo itakutana mara kwa mara kujadili mwelekeo wa hali ya uchaguzi nchini kwa kuangalia masuala hayo. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Asante sana Fredi Mwanjala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaambiwa mwenyekiti mwenza wa vyama vinne vya upinzani vyenye kuunda Umoja wa Katiba ya Wananchi yaani UKAWA, James Mbatia amewataka mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na msajili wa vyama vya siasa kuhakikisha wanatoa haki sawa kwa vyama vyote vinavyoshiriki katika uchaguzi mkuu, hususan wakati wote wa kampeni, ili kuhakikisha vurugu na uvunjifu wa amani unaoweza kujitokeza kwa kukiuka taratibu muhimu za uchaguzi zinaweza kufuata. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Sasa ili migongano isizidi, ndio maana tumemwambia refa Jaji Lubuva aingilie kati jambo hili haraka iwezekanavyo, la sivyo historia itamhukumu.
James Mbatia anatoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika ofisi za makao makuu ya UKAWA Ngome, wakati akizungumza na wanahabari, ambapo anabainisha mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakijitokeza dhidi ya kambi ya upinzani, mbali na tume ya uchaguzi kupiga kipenga cha kuanza rasmi kwa kampeni za uchaguzi mkuu.
Mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa anajulia watu hali, anajifunza usafiri wa Dar es Salaam ulivyo katika hali ngumu, anaangalia hali ya masoko. Leo alitakiwa akaangalia hospitali, hali ya hospitali ziko namna gani, anazuiliwa. Samia Suluhu, mgombea mwenza wa Chama Dola cha Mapinduzi, jana alikuwa Huruma hospitali, kwenye hospitali hizo hizo akiwa anakagua. Inatia hasira kweli kweli. Yaani Kova yeye atufundishe namna ya kufanya kampeni.
Akizungumzia maandalizi ya mkutano wa uzinduzi rasmi wa kampeni za uchaguzi kwa upande wa UKAWA ambao umepangwa kufanyika Agosti 29 jijini Dar es Salaam, Mbatia anasema tayari kumekuwa na sintofahamu juu ya kupata eneo la uwanja wa Jangwani licha ya UKAWA kufuata taratibu zote muhimu za kutumia eneo hilo.
Tumesema tutazindua kampeni na tunaenda kuzindulia Jangwani baada ya kunyimwa uwanja wa Taifa.
Wameanza kutuwekea hata mizengo ya kutumia Jangwani, hawataki tutumie Jangwani. Wanasema tunataka tulipie, wanasema hapana, uwanja huo umeshapewa mtu mwingine. Hawataki kusema nani. Tuambieni basi sisi waungwana tuongee na huyo mtu mwingine ili tuelewane sisi au tujue ni nani kama ni kweli. Hawataki kusema, isipokuwa umeshachukuliwa mtu mwingine, uwanja hautakiwi kutumiwa na Ukawa.
Na je, ni nini msimamo wa Ukawa licha ya sintofahamu hii?
Na hatutakubali, hatutakubali hata wakituwekea vikwazo vya namna gani. Hakuna mamlaka yoyote inayozidi nguvu ya umma, haipo. Umma ukishaamua lake jambo liwe na litakuwa tu.
Kwa mujibu wa uongozi wa Ukawa, uzinduzi rasmi wa kampeni za uchaguzi unatarajiwa kufanyika Agosti 29 katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam, uwanja uliotumika na Chama cha Mapinduzi wiki iliyopita kuzindua kampeni zake. Na baada ya Ukawa kuzindua kampeni hizo jijini Dar es Salaam, utaendelea na kampeni mkoani Iringa. Jamila Omar, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Jamila kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nitarejea baada ya muda mfupi ujao, lakini kumbuka matangazo haya pia unapata katika anwani yetu ya mtandao ya channel10.co.tz, channel10.co.tz. Basi matangazo haya unapata kama unavyoona kupitia kilicho bora kabisa, na kusihi endelea kubaki na Channel 10.